Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao, nenda na yako pia. Kazi ya AyoTV na MillardAyo.com ni kukuletea kila habari kiganjani mwako, ambapo nyingine ninayokuletea leo hii ni hizi picha za juu za eneo panapojengwa barabara za juu. Ni kwenye makutano ya barabara za Mandela na Nyerere, TAZARA, Dar es Salaam. Moja ya ahadi za Dr. John Pombe Magufuli wakati anajinadi kuwania kiti cha urais wa Tanzania ilikuwa ni kutengeneza barabara za juu Dar es Salaam ili kuondoa kero ya muda mrefu hasa kwenye maeneo kama TAZARA. Kazi ilishaanza kwenye eneo la TAZARA kujenga barabara za juu na sasa imeanza kuleta picha ambayo itawafanya wengi waanze kutamani ujenzi ukamilike mapema. Inatarajiwa kwamba ujenzi wa barabara hizi za juu kwenye eneo la TAZARA utakamilika Oktoba mwaka 2018 na itakuwa ni sehemu ya kuziokoa zaidi ya bilioni 400 ambazo Tanzania huzipoteza kila mwaka kutokana na foleni ya Dar es Salaam pekee. Eneo la TAZARA limekuwa ni miongoni mwa maeneo yenye foleni kubwa Dar es Salaam, na wakati mwingine mtu anaweza kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam kwa ndege na akawahi kufika kuliko ambaye amekaa kwenye foleni ya TAZARA kuelekea Gongo la Mboto ama Ubungo. Dar es Salaam ndio jiji la pili Afrika Mashariki kwa kupoteza pesa nyingi kutokana na msongamano wa magari, ambapo nafasi ya kwanza inashikiliwa na Nairobi, Kenya, ambayo hupoteza zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1 kila mwaka kwa mujibu wa CNN. Kazi ya AyoTV na MillardAyo.com ni kuhakikisha upitwi na chochote. Ninakuletea kila kitu kwenye kiganja chako na wewe unatakiwa kufanya kazi moja tu rahisi. Tafuta YouTube ya Millard Ayo kisha bonyeza palipoandikwa subscribe, alafu tena bonyeza kengele iliyo pembeni ili uwe mwanafamilia na unapata notification kila habari mpya inapoingia. Usisahau pia kuzidaka breaking news zote kwenye mitandao ya kijamii ya Millard Ayo, Instagram, Facebook na kwenye application ya Android utanipata kwa jina la Millard Ayo na kwenye Twitter ni AyoTV.